Karibu kwenye darasa la leo. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Na leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba matokeo 5 ya mtu anayependa kupitiliza. Na hii ni hatari sana. Kumbuka, maisha ya mahusiano au maisha ya mapenzi hapa duniani hayakuhitaji uwe ni mtu ambaye umelewa, umependa kupitiliza. Ukipenda kupitiliza ukavuka ile mipaka ya kawaida, basi unavuka ile tunasema ni danger zone, unaingia kwenye hali ya hatari. Na ukishaona taa nyekundu kwenye mahusiano inayoonyesha kwamba ni kama vile umeanza kuwa mlevi, hiyo ni sign ya kuanza kustuka mapema ili usije ukaumia. Sasa ni ishara gani ambazo zitaonyesha kwamba umeshalewa, umesha data, na hakika kitakachotokea kwamba utaanza kuendeshwa na mpenzi wako kama gari bovu? Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba umeshalewa, yani hauelewi kabisa ndani ya mahusiano, unashangaa unakosa ujasiri wa kuachilia. Muda mwingine unakuta kwamba kwa kila hatua inayoendelea kwenye mahusiano, kwa kila matatizo, changamoto au vikwazo unavyovipitia, huu umekuwa ni mtu wa kubeba yale maumivu, ni mtu wa kutosahau, ni mtu wa kutoachilia. Ni mwenzako amekutendea jambo ambalo halikuwa zuri, lakini yeye ameshasahau na anaendelea na maisha yake, anafurahia maisha, lakini wewe ni mtu ambaye umebeba moyoni, hausahau. Sasa hii inaonyesha wazi kwamba wewe sasa kwenye mahusiano umependa kupitiliza. Lakini cha pili, unashangaa unakosa maamuzi ya busara. Kumbuka, maisha ya mahusiano yanahitaji maamuzi ya busara, kwamba ubongo wa mwanadamu kwa sababu umegawanyika sehemu mbili, ubongo wa kushoto na ubongo wa kulia. Na ubongo kwamba kwa kila ubongo una kazi yake. Mwingine unahusika na masuala ya busara, lakini mwingine unahusika na masuala ya hisia. Sasa lazima uwe na tayari kubalance zile pande zote mbili, ili usije ukajikuta unabase sana kwenye hisia alafu unaumizwa, au unabase sana kwenye logic alafu unakuja kuta unaleta ugomvi kila siku. Lakini kitu cha tatu, unashangaa unakuwa tegemezi. Ukishaanza kuwa ni tegemezi, aidha wa kihisia, wa kimawazo, wa jambo lolote linaloendelea kwenye mahusiano, kwamba huwezi ukasimama kwa namna yoyote. Hata kama muda mwingine huwa yafaa kwamba mshirikiane, lakini unakuta mpenzi wako au mwenzi wako tu ndo yeye ndo director wa kila kitu. Sasa hiyo ni hatari, inaonyesha kwamba wewe sasa umeshatekwa, umeshamilikiwa, umeshakuwa obedient at the 100% that you don't have, au hauna namna ya kuweza kujiengua na kutambua thamani yako kama mwanadamu au mwanandoa. Lakini kitu cha nne, unashangaa unateswa na kuumizwa kila wakati. Na unapoteswa au ukaumizwa, you don't have any say, hauna chochote cha kuzungumza. Umekuwa ni mtu ambaye unavumilia, unateswa ndani ya mahusiano, unanyanyaswa ndani ya mahusiano, unapuuzwa ndani ya mahusiano. Muda mwingine hauwasi, yani wewe unapiga simu, unatuma message, unafanya kila kitu ili mahusiano yazidi kuwa bora, lakini mwenzi wako yeye hana stress juu ya hicho kitu, hangaiki kwa ajili yako, yeye yuko relaxed, amechill, na wewe ndo unasumbuka. Ukiona hivyo jua ni hatari, ujue umependa kupitiliza, na hii itageuka ni mwiba mkubwa kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, unashangaa anakuwa ni mlevi au unageuka kuwa ni mlevi wa mapenzi. Ndio maana nashauri kwamba bora uwe mlevi wa pombe kuliko mlevi wa mapenzi. Ukiwa mlevi wa mapenzi, na maana kwa kila chochote hata cha maumivu utakichukulia poa. Utakuwa unalia, unabembeleza, unachoka, unakata tamaa, unaumia. Hata kama wewe umekosewa, wewe unaomba msamaha. Hata kama umeteswa, wewe ndo wa kunyenyekea na kuwa obedient. Sasa ukishaona umeanza mazingira ya haya kwamba wewe kuwa chini kila wakati, unakanyagiwa, unatupiwa lawama, unazibeba, unapuuzwa, unadhalilishwa mbele za watu kwa sababu eti nibebe haya mahusiano yasije yakaachika, basi utazidi kuteseka. Ndio maana nakushauri kwamba inapofikia hatua kama hiyo, it's better jiengue, weka pembeni. Sisemi muda mwingine ukimbie mahusiano, ila anza kupunguza ile hali fulani ya kuonekana kwamba wewe ni tegemezi kwa yule mpenzi, au kuonekana hali fulani kwamba wewe umedata na umechanganyika kwa huyo, au muda mwingine unajifanya kwamba wewe sasa bila yeye huwezi. Lazima ifikie hatua, simama, jipange na amua kusimama wewe kama wewe. Na hiyo ndo hali halisi ambayo itakufanya uwe ni bora wa thamani na mwenye furaha hapa duniani.
It's your time to be happy. Ni muda wako wa kuwa na furaha hapa duniani. Usihangaishwe, usiteseke, wala usisumbuke na vitu vinavyokunyima amani na kukosa usifurahi. Pambana kufurahi na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana. Asante sana and see you on the next lesson.